Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Unapotaja magolikipa bora kwa michuano klabu bingwa barani Afrika hadi hivi sasa, huwezi kusahau kutaja jina la Aishi Salum Manula, golikipa wa klabu ya Simba ambaye pia ni golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Aishi Salum Manula anapaswa kupewa heshima zake kutokana na kile ambacho anakionesha. Anadhihirisha kwamba Watanzania basi tunaweza. So lakini Aishi Salum Manula kwa hadi hivi sasa ni moja ya golikipa ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana kwa misimu mitano mfululizo. Nazungumzia ligi kuu, lakini pia kwa upande wa michuano ya Afrika ni moja ya goalkeeper ambaye amekuja kwa kasi, ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana, ambapo Simba wakitulia basi wanaweza kupiga dodo nono sana. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba Aishi Salum Manula anashika nafasi ya kuwa goalkeeper namba 2 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo anazidiwa na Dennis Onyango ambaye ni goalkeeper Mamelodi Sundowns ya kule Afrika Kusini, pia ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Uganda. Dennis Onyango amekuwa na ubora wa hali ya juu, ikikumbukwa kwamba kutokana na kile ambacho amekuwa akikionyesha hasa kule nchini Afrika Kusini, amekuwa ni mtu ambaye watu wamekuwa wana imani naye hata sasa timu yake ya Mamelodi, lakini pia timu yake ya taifa ya Uganda wamekuwa na imani kubwa sana na uwezo wake, kwani kutokana na ubora ambao amekuwa nao. So Dennis Onyango bwana, ni kwamba hadi hivi sasa kwenye michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi msimu huu hajaruhusu goli hata moja, ikiwa timu yake imefunga magoli 7 ikiwa haijaruhusu goli hata moja, lakini ndiyo inayoongoza kundi ikiwa na pointi 13 tofauti na vilabu vingine kwenye kundi hilo, ambapo hivi sasa ndo timu ambayo ina pointi nyingi sana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Simba wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pointi 10, hawajaruhusu goli hata moja kupitia kwa Aishi Salum Manula, lakini wakiwa wamefunga magoli 5, kitu ambacho kinampa credit kubwa Aishi Salum Manula. Huenda Simba wakapiga dau nono endapo wakafanikiwa kumuweka sokoni, lakini kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonesha Aishi Salum Manula, ni moja ya magolikipa ambao wanaonesha performance ya hali ya juu. Tazama mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Equatorial Guinea, ameonesha performance ya hali ya juu licha ya kwamba Taifa Stars walipoteza kwa goli 1-0, lakini juhudi binafsi, performance binafsi, naweza nikasema ndizo zilizopelekea Taifa Stars kuweza kuondoka huku akiwa ameruhusu goli moja, kwani tungeshuhudia mvua ya magoli, lakini kutokana na ubora wake basi ameifanya Taifa Stars kurudi wakiwa wamefungwa goli moja, ikiwa tayari wameshaondolewa kwenye mashindano hayo, hawana namna, huku Equatorial Guinea wakiwa wao tayari wameshafuzu kwenda kucheza michuano ya AFCON. Ubora wa Aishi Salum Manula hivyo tu yani. Ikumbukwe pia kwamba wakati hatua ya awali kabisa Aishi Salum Manula aliruhusu goli moja tu, ambapo naweza nikasema hadi hivi sasa toka Simba wameanza kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu wameruhusu goli moja tu. Goli lenyewe ni lile ambalo alifunga Perfect Chikwende ambaye kwa hivi sasa anachezea klabu ya Simba. Alifunga kule nchini Zimbabwe wakati akichezea timu ya Platinum FC, lakini kwa michezo yote basi Aishi Salum Manula amekuwa akirudi na clean sheet. Licha kwamba kwa hivi sasa amecheza michezo minne ana clean sheet 3 na Beno David Kakolanya akiwa na clean sheet 1. Lakini hiyo ndio sifa pekee ambayo tumemzungumzia Aishi Manula kwa siku ya leo kutokana na kile ambacho amekionesha na dhidi kukionesha, lakini ni moja ya magolikipa ambao mmeonekana kuwa na dili kubwa sana kutokana na uwezo ule walionao kwa hivi sasa. Dennis Onyango, golikipa wa Mamelodi Sundowns, lakini pia Aishi Salum Manula, Manula, golikipa wa timu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Huyo ndo Aishi Salum Manula. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nimekuletea usichokijua kwa siku hii leo. Sina la ziada, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali zinazoendelea. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.